Ommy Dimpoz anaomboleza kifo cha mwanamke ambaye kwa kila dalili alikuwa anaonekana ni girlfriend wake, ambaye ni raia wa Macedonia aitwaye Maya Mia, makeup artist, ambaye amefariki dunia kwa kile kinachodaiwa kujipiga kwa risasi. Ndio taarifa inayosemwa huko na watu wengi. Taarifa rasmi ya polisi bado inasubiriwa na pengine watu wa karibu wanaweza wakashare siku zijazo kuhusiana na taarifa rasmi. Ommy Dimpoz amekuwa tight sana na mrembo huyu ambaye ni makeup artist ambaye amewahi kuishi Tanzania kwa zaidi ya miaka 10, ambapo mume wake alikuwa ni Mtanzania. Kupitia Instagram, Ommy Dimpoz kwanza ameweka profile picture ambayo ni tofauti, kabadilisha kwa kuweka picha yake akiwa na Maya Mia kama ambavyo unaiona hapo katika profile picture yake. Then ukiclick ndani katika Insta story, ameanza kwa kuweka hii hapa emoji ambayo ni ya love iliyo katika katikati, kwa maana kwamba yuko broken hearted. Halafu akaja kuweka hii hapa post nyingine, picha wakiwa pamoja na Maya Mia, alafu akaandika RIP My Love, akawa ameweka vile vile emoji hiyo ya broken heart. Kwa kweli ni msiba ambao umewashtua watu wengi sana, hasa kutokana na mazingira ya kifo chake ambayo yanaelezwa kwamba amejishoot. Sasa haijulikani nini sababu ya kufanya hivyo na taarifa nyingi bado hatujapata details zake, lakini so far ndo hivyo. Pole sana kwa Ommy Dimpoz kwa pigo hili. Na Maya Mia alikuwa anaishi South Africa by the way. Alihamia huko baada ya kukaa Tanzania kwa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo alikuwa makeup artist maarufu sana huko Afrika Kusini, akifanyia makeup wasanii, mastaa mbalimbali, na rafiki yake mkubwa kabisa tangu Tanzania alikuwa ni Mwamvita Makamba, ambao wamekuwa marafiki kwa takriban miaka 19.